Unadhani kusafiri ni gharama? Usafiri wa anga utabadili maisha yako. Tunakutafutia tiketi za bei nafuu. Unachohitaji ni kuchagua mwelekeo wako, tarehe ya safari na ofa kabambe kutoka kwa wadau wa usafiri wa anga. Aviasales, tafuta usafiri wa anga wa bei nafuu kabisa upate kujua ulimwengu.
Vita Kuu ya Pili ni miongoni mwa vita inayokumbukwa duniani. Vita hii ilipiganwa kwa miaka 6 kuanzia mwaka 1939 hadi 1945. Tanzania bara kipindi hicho ikijulikana kama Tanganyika ilikuwa miongoni mwa nchi iliyotoa wanajeshi walioshiriki kupigana vita hiyo. Jumla ya wanajeshi 15,800 walichukuliwa nchini na 12,200 pekee ndio walifanikiwa kurudi wakiwa hai. Malangile Shimba ni mzee mwenye miaka 99, mkazi wa Busega mkoani Simiyu. Yeye pia alikuwa miongoni mwa wanajeshi walioshiriki kwenye vita hiyo. Anasimulia kwamba kijijini kwao walichukuliwa vijana 6 na Waingereza kwenda kuwasaidia kwenye jeshi lao.
Nina miaka 99. Miaka yangu leo 99. Ndio ni tangu kuzaliwa 99.
Okay. Na ndio.
Mwaka ni mwaka ni 42 nikaingia jeshi, tukacheza cheza sehemu ya Ngonda pamoja na Italia na Mussolini. Mussolini mwenyewe akashikwa, akakimbia, akashikwa, akafa. Tukabaki sasa pale. Baada ya pale sasa akabaki nini Japani, tukachukuliwa kwenda nini, kwenda Bama. Tulikwenda katika wakati Mombasa pale ndio ni station kubwa za Afrika ya Mashariki. Tukaingia meli tatu mwaka 44 meli tatu. Ya tatu yenyewe tulipofika katikati ya bahari tunamaliza, barabara liko katikati hii Afrika, hii Ocean India. Meli moja ikateketea, ikapigwa risasi, wakateketea wale watu wale walikuwa watu sasoni sehemu walitokea sehemu ya mbili. Ilifunikiwa kutoka mwanzo mpaka mwisho kabisa. Tena nilikuwa sitiri sana, ndio
Mzee Shimba anasema baada ya vita kumalizika walirejeshwa nchini na serikali ya Uingereza, na mwaka 1952 walianzisha chama cha maaskari waliopigana vita kuu ya pili ya dunia kikijulikana kama Tanzania Legion and Club, kwa ufupi TLC. Mwaka 1961 chama chao kiliachwa kwenye uangalizi wa mlezi ambaye ni rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa lugha rahisi, chama hiki mlezi wao ni rais wa nchi aliyepo madarakani. Kilio kikuu cha Mzee Shimba na wazee wengine ni kuonana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli kutokana na kuwepo kwa kile anachokiita kudhulumiwa mali pamoja na kiinua mgongo ambacho hupewa na serikali ya Uingereza kila baada ya miezi 6, kama ambavyo anafafanua.
nataka ule nini. Kwa hivyo tunaona kama haiwezekani, lazima tufike sasa kwa nini, kwa rais kwenda kumlilia asikilize yale mambo yetu. Kiinua mgongo yetu inashikiliwa na watu wasioshughulika. Mimi naipigania heshima na dola, lakini sasa kitu nilichopewa nacho kinakuwa chao tena, wanang'ang'ana. Sasa tuna shida tu ambao tunapewa kiinua mgongo yetu inakuwa yao, inakuwa kama mtu anapopanda chakula, hali yeye mpandaji anapanda anakula asiyopanda, kwa sababu tunadharaulika mzee kwa maneno, lakini kwa vitendo na haki yake wanamnyang'anya. Tunaomba, tunalia kila wakati wanapokuja kutuletea hawa watimizi, wanapewa mtu mmoja. Wanawake wetu kufuata ile katiba yetu, wanawake wetu, yule bwana amekufa, hiyo tumeshaweka kwenye katiba ili kusudi na yeye atakapokufa yeye pamoja na bwana basi hakuna. Lakini sasa wao hawataki kutupa, ambapo wako wale watu wa mgambo Washauri wa mgambo hawataki kuwasikiliza.
Pakistani, amefika Misri, basi wakarudi kutoka wakapitia Kenya hadi mpaka Tanzania yetu, ikiwa serikali ya Tanganyika inaitwa Tanganyika, ikiwa chini ya rais wetu mzee Rais Nyerere. Sasa mzee ndio tumekuwa naye mpaka hivi sasa, hajapata lolote tangu atoke huko jeshini mpaka hivi sasa anahangaika na maisha tu. Na nakumbuka Uingereza iliwapa zawadi hao wazee, walipewa majumba yote waliokuwa wakitumia wakoloni pamoja na vitu vyote walivyoviacha wakoloni wakapewa. Mfano pale Upanga walipewa, kulikuwa kuna majumba yapo pale